Mtazamaji wa Zaki Digital, unaendelea kupata update ya kila ambacho kinaendelea kwa upande wa eneo la kimataifa. Na sasa tutatazama, je, Putin ana mpango wa kumshawishi Trump kumtimua Zelensky madarakani? Sasa uchambuzi wa leo nitajikita kuangazia mkutano ambao ulifanyika kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska, na pia kuhusu vikwazo vya Ulaya na mikataba ya kibiashara huria. Mkutano huu wa Trump na Putin umetajwa moja kati ya changamoto kubwa zaidi ya wapatanishi wa amani katika mkutano wa kilele ulioelezewa kama jaribio ambalo linalowezekana la kurejesha uhusiano kati ya mataifa haya mawili yenye nguvu zaidi. Hii inaweza hatimaye kusababisha makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Ukraine. Kauli za Trump kutaka kurejesha baadhi ya maeneo ya Ukraine kwenye Bahari Nyeusi ambayo Urusi iliyateka badala ya kuyatambua maeneo makubwa ya mashariki mwa Ukraine yanayokaliwa kwa mabavu na Urusi kama sehemu ya Moscow. Kwa ni baadhi ya vitu tu ambavyo vinaweza kufikiriwa kweli kweli. Lakini kitu kingine kilichoelezwa katika mkutano huo muhimu ni pamoja na kwamba Putin huenda hahusiani na mipaka ya ardhi tu, bali anaweza pia hata kusababisha kusitisha vita vya miaka mingi, jambo ambalo litawazuia Ukraine nafasi ya kujiunga na NATO. Lengo lingine ambalo limemulikwa na wachambuzi ni pamoja na kwamba Putin alitazamiwa kwamba huenda akamshawishi Trump kumwondoa Volodymyr Zelensky madarakani, hususan baada ya rais huyo wa Ukraine kutokualikwa katika mkutano huo.
Mtazamaji wa Zaki Digital, unaendelea kupata update ya kila ambacho kinaendelea kwa upande wa eneo la kimataifa. Na sasa tutatazama, je, Putin ana mpango wa kumshawishi Trump kumtimua Zelensky madarakani? Sasa uchambuzi wa leo nitajikita kuangazia mkutano ambao ulifanyika kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska, na pia kuhusu vikwazo vya Ulaya na mikataba ya kibiashara huria. Mkutano huu wa Trump na Putin umetajwa moja kati ya changamoto kubwa zaidi ya wapatanishi wa amani katika mkutano wa kilele ulioelezewa kama jaribio ambalo linalowezekana la kurejesha uhusiano kati ya mataifa haya mawili yenye nguvu zaidi. Hii inaweza hatimaye kusababisha makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Ukraine. Kauli za Trump kutaka kurejesha baadhi ya maeneo ya Ukraine kwenye Bahari Nyeusi ambayo Urusi iliyateka badala ya kuyatambua maeneo makubwa ya mashariki mwa Ukraine yanayokaliwa kwa mabavu na Urusi kama sehemu ya Moscow. Kwa ni baadhi ya vitu tu ambavyo vinaweza kufikiriwa kweli kweli. Lakini kitu kingine kilichoelezwa katika mkutano huo muhimu ni pamoja na kwamba Putin huenda hahusiani na mipaka ya ardhi tu, bali anaweza pia hata kusababisha kusitisha vita vya miaka mingi, jambo ambalo litawazuia Ukraine nafasi ya kujiunga na NATO. Lengo lingine ambalo limemulikwa na wachambuzi ni pamoja na kwamba Putin alitazamiwa kwamba huenda akamshawishi Trump kumwondoa Volodymyr Zelensky madarakani, hususan baada ya rais huyo wa Ukraine kutokualikwa katika mkutano huo.